Kuhusu jinsi fedha za umma zinavyotumika wakati wa dharura. Lengo la uzinduzi huo ni kutoa matokeo na mapendekezo yatakayosaidia kuimarisha utumizi mzuri wa fedha. Frida Mapenzi na maelezo kamili.
Tume ya Haki za Binadamu nchini Kenya imezindua ripoti kuhusu jinsi pesa za umma zinavyotumika vibaya wakati wa janga la COVID-19 na mambo ya dharura nchini. Lengo kuu lilikuwa kuchunguza athari za usimamizi mbaya na jinsi unavyohusishwa na siasa nchini Kenya. Kulingana na Tume ya Haki ya Binadamu ya Kenya, uzinduzi huo ulijenga kutatua kashfa ya KEMSA ambapo wanachama 900 walirudishwa nyumbani kutokana na ukosefu wa pesa za kuamudu na mgao wa fedha za COVID-19 ambazo zilitumika kwa madhumuni mengine katika kaunti tofauti.
Tuliweza kuangazia mambo kadha wa kadha, na mojawapo tulitaka kujua ya kwamba ni vipi usimamiaji mbaya wa fedha unafanyika wakati wa ambao kuna dharura ama emergencies kwa lugha ya Kimombo, na tumeona ya kwamba pia kuna a connection, kuna uhusiano na mambo ya usimamizi mbaya wa fedha na siasa.
Utafiti huu pia ulilenga kuonyesha hitaji la majadiliano ya kina ya kisiasa yenye lengo ya kukuza usimamizi bora wa fedha za umma nchini Kenya.
As we come up with these recommendations as an organization or as Kenya Human Rights Organization that did this report, we note that it's a complex issue when it comes to public finance management, so we cannot really pinpoint and say, let parliament take action. It's all of us as a country to take up our responsibility.
Jukumu linalotekelezwa na vyombo vya habari katika kuandika, kuchanganua, kuripoti na kufichua ubadhirifu wa fedha za umma wakati wa dharura kama vile kipindi cha mchipuko wa COVID-19 nchini Kenya linasaidia kupunguka kwa visa vya usimamizi mbaya wa fedha.
Ukweli ni kwamba sisi kama wananchi ndio huumia zaidi, kwa sababu pesa hizi zinapokuja zinatumika kufaidisha wale wachache zaidi. Tumekuwa na cash transfer huu wakati wa COVID. Ni nani ambao waliweza kufaidika kwa pesa hizi? Sasa ni wakati wetu ambapo ni lazima tujitoe, tuweze kueleza hizi pesa huwa zinaenda wapi.
Mabadiliko katika utumizi mbaya wa fedha yanatarajiwa kushuhudiwa baada ya ripoti hii ambayo itasaidia uwajibikaji wa sekta ya fedha nchini. Frida Mapenzi, KUTV.
Katibu Wizara ya Elimu, Idara ya Utafiti.